Kama unapenda kutangaziwa biashara yako popote pale ulipo, unakaribishwa. Precious Channel ina viewers kutoka nchi mbalimbali. Karibu. Hamisa tena yaliibuka mapya baada ya ile story ya mwanzo kwamba Hamisa amechukuliwa mwanaume wake na Elizabeth Michael, ikasemekana kwamba na yeye amechukua mwanaume wa Agnes, yani kaamua kuchukua mwanaume wa Agnes. Kwa hiyo Hamisa alikuwa South Africa, na wakati yupo huko ndio uvumi ukaanza, lakini mwenyewe amekuja kuelezea kila kitu jinsi ambavyo ilivyokuwa. Kama unavyoona hapa chini ndio haya maelezo ya Hamisa. Kwa hiyo issue ndio ilikuwa hivi. Hamisa alikuwa anafanya shopping, huyu jamaa huyu hiki kifupi chenye alama ya mshale mwekundu ndicho kikawa kimeomba picha yeye na mwenzake, wakawa wamemwomba Hamisa kupiga naye picha. Lakini inavyoonekana kitoka baada ya hapo kimesambaza hiyo picha ili aonekane kama na yeye safari hii anatoka tena na Hamisa. Mi ndio jinsi ninavyoona. Basi ndio hivyo. Na hapa bibie Agnes kama mnavyomuona hapa anapinduka pinduka, mara tako lirushwe huku mara huku, yani ingekuwa ni gari ingesha pinduka pinduka. Ndio hivyo. Lakini jamani, wadada wanajidanganya kwamba sijui na tako, yani kama huyu ameshaona kama tako ndo ngao yake, lakini Bishosti kila siku anakimbiwa na mabwana. Haya jamani, si una tako, mbona unakimbiwa? Wengi wanashindwa kuelewa kwamba unaweza ukawa na tako lakini hauna sifa ya mwanaume ajivunie awe na wewe mpaka labda akuoe au awe tu na wewe katika mahusiano. Nani unajikuta kwamba anakuwa na wewe kwa siku kadhaa, anakupitia then anakuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauna zile sifa ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo tako sio dili jamani. Tako ndio ni nzuri kwa mwanamke, linavutia, lakini uwe nalo na tabia yako iwe nzuri, basi uone ndo mambo yanapendeza. Alafu ndo jamaa baada ya kuona Hamisa amejielezea, amefunguka, naye akaja hapo chini akawa amejielezea kama mnavyoona hapa. Na baada ya yeye kuwa amejielezea, akaja tena mtu mwingine akawa amemchana, amempa live kama jinsi ambavyo unaona hapo, kapewa live. Kwa hiyo ndo story ilikuwa hivi, unaweza ukajisomea zaidi. Haya jamani, naishia hapa. Na kwa wafanyabiashara wa nchi mbalimbali ambao wanapenda kutangaza biashara zao hapa, mnakaribishwa kwa sababu channel hii ina viewers kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo haijalishi uko nchi gani, unaweza kutangaza biashara yako hapa. Okay, bye.